Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tumepokea taarifa hii kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusu maendeleo ya kaimu katibu wa Chadema wilaya Hai. Katika taarifa ambayo ameitoa kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa Chadema Kaskazini kwenye ukanda ule wa Kaskazini wenye mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara, wanaandika: Ofisi ya mbunge jimbo la Hai inapenda kuutaarifu umma juu ya taarifa ya maendeleo ya katibu wa chama wilayani hapa. Tulipokea taarifa za kushangaza za kuokotwa kwa kaimu katibu wa chama wilayani hapa ndugu Simon Mnyapanda. Aidha, ofisi ya mbunge tuliwasiliana na familia yake, mke wake Nsia Mnyampanda, na kutujuza alipigiwa simu majira saa 2 usiku wa tarehe 7 mwezi wa 8 2019. Alitoka nyumbani kwake kuitikia wito huo. Aidha, taarifa za awali alikutwa maeneo ya High Day Secondary akiwa mtupu, hajavaa chochote na akaumizwa sana sehemu mbalimbali za mwili wake. Hadi sasa tayari mgonjwa yuko hospitali ya KCMC kwa matibabu. Ameshatolewa theater na sasa yuko ghorofa ya pili wodi namba 10 kwa matibabu zaidi. Ofisi ya mbunge tuko bega kwa bega na chama pamoja na familia kuhakikisha kwanza tunaokoa uhai wa kamanda wetu. Tunatoa rai kwa jeshi la polisi kusaidia kutambua waliomjeruhi na kuwachukulia hatua haraka iwezekanavyo kukomesha tabia hii. Irene Lema, katibu wa mbunge jimbo la Hai, ameitoa taarifa hii tarehe 8, ndiye ambaye ametoa taarifa hiyo. Lakini zaidi taarifa hii pia mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe ameonekana kwenye habari picha akiwa anamsalimia katibu wake huyo wa Hai hospitalini, kama ambavyo inaonekana hapo kwenye habari picha iliyochapishwa kwenye mtandao wa Chadema Tanzania. Wameandika mwenyekiti wa Chadema TZ Taifa, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni na mbunge wa jimbo la Hai Mheshimiwa Freeman Mbowe leo amefika hospitali ya KCMC kumjulia hali katibu wa chama wilaya Hai Simon Mnyampanda aliyeumizwa kwa kuvunjwa miguu na mikono na watu wasiojulikana. Kwa hivyo hiyo ndo taarifa kama ambavyo anaonekana hapo. Ni taarifa nyingine ambayo imetokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambayo pia unatakiwa kuipokea Jumapili hii ya leo. Jana mkoani Morogoro kulitokea ajali kubwa kabisa ambayo tayari Mheshimiwa Rais Magufuli amekwisha kutangaza siku 3 za mapumziko kuanzia Jumamosi ya jana hii leo Jumapili na kesho Jumatatu, ni kufuatia vifo vya zaidi ya watu 60 na majeruhi zaidi ya 70 ambavyo vilitokana na ajali ya lori kulipuka na hivyo kusababisha vifo vya watu hawa ambao ni muhimu katika taifa letu la Tanzania. Kwa hivyo walitangulia, kwa hivyo umekuwa ni msiba mkubwa kabisa. Mheshimiwa Rais amefanya maamuzi ya kwamba bendera zitapepea nusu mlingoti. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nacho pamoja na yote kimeweza kutoa tamko ama taarifa yao ya awali kuhusiana na ajali hiyo, na hii ni taarifa kamili. Kufuatia ajali kubwa iliyotokea mapema hiyo jana kwa lori la mafuta kulipuka karibu na eneo la kituo cha mabasi cha Msamvu mkoani Morogoro, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa taarifa yake kwa umma. Katika taarifa yake hiyo, chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinaeleza kimepokea kwa simanzi na mshtuko mkubwa taarifa za msiba mzito wa vifo vya watu takribani 60 na majeruhi zaidi ya 70 kutokana na ajali ya moto baada ya gari lilokuwa limebeba shehena ya mafuta ya petroli kushika moto na kulipuka asubuhi ya jana eneo la Msamvu mkoani Morogoro. Chama kinaungana na umma wa Tanzania ulioguswa na tukio la ajali hiyo mbaya iliyochukua maisha ya Watanzania wenzetu wengi kwa wakati mmoja katika hali iliyoibua majonzi na simanzi kubwa. Chama kinatuma salamu za pole na rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wote waliopoteza ndugu zao katika ajali hiyo ya kutisha. Tunawaombea marehemu wote kwa Mungu na kuwatakia majeruhi kuugua pole na uponaji wa haraka. Katika taarifa ya awali mapema baada tu ya taarifa za ajali hiyo kuanza Kuripotiwa na vyombo vya habari na njia nyingine za upashanaji habari pamoja na mambo mengine, tulitoa wito kwa mamlaka zinazohusika kwa kushirikiana na wananchi katika eneo la tukio kufanya jitihada za uokoaji kwa kadri inavyotakiwa na inavyowezekana. Taarifa za awali kutoka eneo la tukio zimeonyesha kuwako kwa dalili za uzembe wa mamlaka zinazohusika na uokoaji na ulinzi wa mali za raia. Kwa kuzingatia eneo lililotokea ajali hiyo ambalo ni umbali mfupi kutoka kituo cha polisi Msamvu, ofisi ya idara ya uhamiaji mkoa wa Morogoro na mamlaka zingine za serikali, hali kadhalika kwa kuzingatia muda ambao ajali hiyo ilitokea hadi lori hilo lilipolipuka, ilitosha mamlaka zinazohusika kuchukua hatua za dharura ikiwemo kuweka alama za tahadhari na ulinzi wa eneo hilo, hali ambayo ingezuia watu kuvamia lori hilo kwa nia ya kuiba vitu mbalimbali ikiwemo mafuta na betri, hali iliyosababisha mlipuko uliotokea na kupoteza maisha ya Watanzania wenzetu. Wakati tunakemea vitendo vya wananchi kutumia matukio kama haya kujinufaisha na kurekodi picha mbaya watu wakiungua tukio badala ya kuokoa uhai wa binadamu wenzao, tunatoa wito kwa Watanzania kuwa makini kwenye ajali za namna hiyo na zingine kwa kuweka mbele ubinadamu wa kuokoa maisha ya watu na mali au kuzuia madhara zaidi kutokea katika eneo husika kadri inavyowezekana. Hivyo basi tungeendelea kuungana na wote walioguswa na ajali hiyo kwa kufiwa au kuuguza majeruhi na kuwatia nguvu wanaohusika na matibabu ya wenzetu. Tunasi kufanyika uchunguzi wa kina kubaini chanzo hasa cha ajali hiyo na kuchukua hatua stahiki zote wanazoweza kusaidia kuzuia matukio mengine ya namna hiyo au kupunguza madhara yake. Tumaini Makene, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Chadema, ndiye ambaye ametuma taarifa hii kwa vyombo vya habari ili tufikishie umma kama walivyoandika. Nami kazi niloifanya ni kusoma kama Chadema kupitia kwa Tumaini Makene walivyoiandika. Lakini mapema awali kabisa viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekuwa wakitumia mitandao yao ya kijamii kuzungumzia tukio hili. Miongoni mwao ni pamoja na mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema pamoja na Halima James Mdee. Anasema kwenye mtandao wa Twitter kwamba ninatoa pole kwa msiba mkubwa uliotokea huko Morogoro kwa ajali ya kulipuka kwa gari la mafuta na kusababisha vifo vilema. Natoa wito kwa mamlaka za serikali kuchukua hatua kwa polisi fire Morogoro kwa uzembe mkubwa katika kusimamia ajali ya aina hii hasa baada ya kuwa imetokea. Ninatoa pole kwa msiba mkubwa uliotokea huko Morogoro kwa ajali na kulipuka kwa gari la mafuta na kusababisha vifo vilema. Natoa wito kwa mamlaka za serikali kuchukua hatua kwa polisi fire Morogoro kwa uzembe mkubwa katika kusimamia ajali ya aina hii haswa baada ya kuwa imetokea. Lema anaongeza tweet nyingine, anasema uzembe mkubwa polisi, akaweka mabano jeshi la zimamoto wamefanya ajali kama hii, polisi walipaswa kuzingira eneo lote ili zimamoto washughulike. Ingekuwa ni kuzuia mikutano ya kisiasa wangefanikiwa. Nimetazama picha kuanzia mwanzo watu walivyochota mafuta, unaona kuwa hili jambo lingeweza kuepukika. Uzembe mkubwa polisi mkwaju jeshi la zimamoto wamefanya ajali kama hii, polisi walipaswa kuzingatia eneo lote ili zimamoto washughulike. Ingekuwa ni kuzuia mikutano ya kisiasa wangefanikiwa. Nimetazama picha kuanzia mwanzo watu wanavyochota mafuta, unaona kuwa hili jambo lingeweza kuepukika. Huyo ni Godbless Lema ame tweet kwenye mtandao wake wa kijamii. Baada ya tweet hizo za Lema, kumekuwa na maoni pia katika kwa baadhi ya wadau. Kwa mfano nitachukua huyu, anasema Bambo, uko sahihi mkuu, lakini umechanganya mafaili. Kwa umri ulionao huo sio muda wa kuleta siasa bwana. Style up, watu wako msibani wanalia, wewe unaleta hoja za polisi na mikutano yako. Tumia hekima na busara kuwa faraja kwanza, mengine baadaye. Godbless Lema akamjibu maoni yako pia. Alafu mwingine ni huyu aliyesema kwamba msilete siasa kwenye roho za watu, msikurupuke jamani. Godbless Lema akasema hujui unachoongea, akamjibu bwana huyo. Alafu Credo anasema ungekuwa wewe polisi basi kama unaona hawajafanya kazi kwa ufasaha. Lema akamjibu sawa. Yuko mwingine anasema kiukweli ingependeza ukajichunguza akili, wenda una tatizo sio bure brother. Lema anasema sawa, akamjibu huyo bwana kama ambavyo unaweza kuitizama hapo.
Kuna comment nyingine anasema unaongea kama nani? Lema anamjibu unatoa rai kama nani ama wito kama nani? Lema anamjibu kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo hizo ni baadhi tu ya comment ambazo nimezichukua kutoka kwa wadau wakibishana na Lema mara baada ya tweet zake hizo. Kadhalika ndugu zangu, mwingine aliyeweza kutoa ya kwake ya moyoni ni pamoja na Halima James Mdee. Huyu ni mbunge wa jimbo la Kawe kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter anasema, nimepokea kwa mshtuko mkubwa ajali mbaya ya moto iliyotokea Msamvu Morogoro na kusababisha vifo na majeruhi wengi. Pole sana kwa ndugu jamaa na marafiki. Pole sana kwa mkoa wa Morogoro na taifa kwa msiba huu mkubwa. Mungu awapumzishe kwa amani. Nimepokea kwa mshtuko mkubwa ajali mbaya ya moto iliyotokea Msamvu Morogoro na kusababisha vifo na majeruhi wengi. Pole sana kwa ndugu jamaa na marafiki. Pole sana kwa mkoa wa Morogoro na taifa kwa msiba huu mkubwa. Mungu awapumzishe kwa amani. Hizo ni baadhi tu ya tweeti za wabunge hawa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mwisho wa siku, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari naye ametuma salamu za pole kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Kebwe Steven Kebwe, ni daktari huyu, lakini na kwa Watanzania wote, na akatoa maagizo ya kwamba hospitali ile ya mkoa wa Morogoro na washirikiane na Muhimbili kuhakikisha kwamba wote waliojeruhiwa wanapata matibabu sahihi na wanapona ili kuendelea kulijenga taifa. Lakini kwa ambaye taarifa hii imekupita tangu mwanzo, tunaweza tukajikumbusha kidogo miongoni mwa taarifa ambayo tuliripoti awali kabisa ili ukafahamu nini kinachoendelea. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.